Na Tufail ibn Amr ad-Dausi akawa yuko kando wa Mtume na kwenye masikio ametia pamba asisikie Qur'an, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Qur'ani ikaingia katika masikizi yake, akauona uso wa Mtume namna ulivyokuwa una haiba ya Uislamu. At-Tufail ibn Amr ad-Dausi bila ya kulazimishwa, bila ya kufanyiwa da'wa, akamfuata Mtume mpaka nyumbani kwake. Mwisho akamwambia Mtume, na mimi nataka kuwa mmoja katika wafuasi wako. Akasilimu. Na si yeye peke yake, Abdullah ibn Salam, ukisoma katika Ashifa ya Al-Qadhi Iyadh, asema Abdullah ibn Salam, siku nilipomuona Mtume Muhammad ameketi na wenzake masahaba wazungumza, asema lamma raaitu wajhahu araftu annahu laysa biwajhi kadhabin, nilipoona ule uso tu namna unavyotoka nuru ya Uislamu, nuru ya utumi na haiba, asema nilijua kwamba uso huu hauwezi kuwa mrongo, lazima awe ni mtumi. Kwa nini? Ni kipi kinachomfanya Muislamu akawa ana haiba ya Uislamu? Ni kipi kinachomfanya Muislamu akakosa haiba ya Uislamu? Leo ndugu zangu, alhamdulillah, tuko Waislamu wengi, lakini swali, je, ni kila Muislamu ukimwangalia waiona ile haiba ya Uislamu katika uso wake? Je, ni kila Muislamu ukimwangalia waona ile nuru ya Uislamu katika uso wake? Yule aliyetunga kitabu Mushkilatul Ghuluwi fi Din, alipokuwa yuwazungumza namna Uislamu ulivyoingia Ufilipino, asema hawakufanyiwa da'wa. Ni bwana mmoja Mwarabu aitwa Abdullah, aliingia maeneo ya Ufilipino. Alipoingia akaishi na watu uzuri, akawa ana iltizamu na dini yake, watu wakaathirika na yeye wakasilimu. Kwenye kitabu asema leo tunavyozungumza kuna watu milioni 4 ni Waislamu. Watu hawa milioni 4 Uislamu wao hawakushikiwa upanga, hawakulazimishwa, waliathirika na mtu ambaye amejiweka Kiislamu, wakaona ikiwa Uislamu ni huu, basi hii ni dini nzuri. Nini haiba? Haiba ndugu zangu si watu wakikuona wakuogope, lakini haiba kama anavyosema Ibnul Qayyim katika Madarijus Salikin, asema haiba ni nuru ambayo Mwenyezi Mungu huitia katika moyo wa mwanadamu. Moyo ule unapoadhimisha mambo ya Mwenyezi Mungu, unapotukuza hududi za Mwenyezi Mungu, unapotukuza sheria za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu moyo ule huitia nuru. Nuru ile natija yake husambaa katika viungo. Ukamwona mtu akizungumza, yuwazungumza Kiislamu, akitembea atembea Kiislamu. Ukiuangalia uso wake, uso wake una nuru ya Uislamu. Zimekuja kwa sababu gani? Zimekuja kwa sababu yuwatukuza mambo ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama namna wanavyozungumza masahaba, wasema man raahu badihatan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu. Mtu akimuona Mtume mara ya kwanza, ile kukutana na Mtume, utaingiwa na uoga, utaona pengine huyu ni mtu aweza akanidhuru, aweza akanifanyia hivi. Lakini ukiishi na Mtume Muhammad, haiba yake, kisha ukiishi na yeye ukiona tabia zake, utampenda Mtume Muhammad. Sasa ndugu zangu Waislamu, kikubwa ambacho leo Waislamu twakitafuta katika maisha yetu, twatafuta Mwenyezi Mungu atupe haiba. Na ndicho kitu ambacho bila ya Waislamu kushikamana na baadhi ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad hatuwezi kuipata haiba katika maisha yetu. Tutawasikia mashehe zetu wakitupigia mifano, wakituambia Al-Habibu Sayyid Ahmad Badawi, mtoto Habib Saleh, zamani anapotembea katika ardhi ya Lamu, wale watu wanaopishana naye Watu wakisha kumuona yuaja, mtu yuwajishikisha na ukuta, mtu ajiambatanisha na ukuta, mtu yuwatoa nafasi Alhabibu apite. Watu wale walikuwa hawamuogopi kwamba labda ni mtu atawadhuru, lakini ile haiba, nuru ya Uislamu, ile jalal ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempa, watu wakimuona walikuwa wakimpa takdiri yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapoisoma tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad tutaona vipi Mtume Mwenyezi Mungu alimruzuku haiba. Haiba ile ni kama wanavyosema wanazuoni, si kwa sababu yeye ni mtume peke yake, ni kwa sababu mbali na utumi, lakini ile khaufi ya Mwenyezi Mungu, jalali ya Mwenyezi Mungu, haiba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka mtu awe nayo katika maamrisho na makatazo, Mtume Muhammad alishikamana nayo, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtume kitu kinachoitwa alhaiba walijlal, au kwa lugha nyingine Mwenyezi Mungu alimpa almahaba mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alituambia, na haya ndiyo maneno ambayo kwa kuwa tumechelewa kuanza khutba, ndiyo maneno ambayo kwamba tuelekea kumaliza nayo. Waislamu ndugu zangu, Mtume alayhi salatu wassalam alituambia kitu, na hicho ndicho kinachodhuru wengi wetu leo, tukawa twatembea na majina ya Uislamu, twatembea na mavazi ya Uislamu, lakini lao mtu yuaitafuta sura ya Uislamu katika uso wangu haioni. Lao mtu yuatafuta ile haiba ya Uislamu katika uso wangu haioni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaja jambo moja ambalo leo katika maisha Waislamu tumefika mahali hatuliogopi tena. Mtume Muhammad akatwambia, watu watakapolikithirisha jambo hili, watu watakapolifanya jambo hili, cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu atawapa, nazaa minhumul haiba, Mwenyezi Mungu atawapokonya watu wale utisho. Ni kitu gani ambacho Mtume amekitaja? Mtume ametaja masala ya uzinifu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi asema, mtu atakapokuwa yeye ni mzinifu, Mwenyezi Mungu atampa mambo matatu duniani na kuna matatu ya mgojea akhira. Jambo la kwanza ambalo Mtume amelitaja la duniani ambalo Mwenyezi Mungu atampa mtu mwenye mambo kama haya, Mtume asema sakatat minhu alhaiba, ule utisho wa Uislamu Mwenyezi Mungu hukupokonya. Ikabakia mtu yuwatembea ni mavazi kwamba ni Muislamu, lakini lau watafuta nuru ya Uislamu huipati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kushikamana na mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hayamridhishi Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Waislamu ndugu zangu, haya mambo tunayoyafanya leo, ibada, swaumu, zaka, hija, ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa uwezo tukienda, haya ni mambo tukiyafanya athari yake hudhihiri katika moyo na hudhihiri katika viungo. Swala athari yake hudhihiri katika matendo ya mwanadamu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Namna hiyo hiyo maasiya ukiyafanya hayaandikwi katika uso kwamba huyu ni mzinifu, kwamba huyu yuwala riba, kwamba huyu ni mrongo. Kwenye uso hakuandikwi, lakini matendo yake na natija yake hudhihiri katika viungo vya mwanadamu. Kudhihiri katika viungo mojawapo ni Mwenyezi Mungu kupokonya nuru ya Uislamu, ukawa watembea lakini hauna nuru katika Uislamu. Wakati ambapo mtu akishikamana na ibada kwa uzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa ile nuru ya Uislamu ikaonekana katika uso wake. Watukufu ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuafikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe utisho katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuzungumza nizungumze mambo mawili.
Jambo la kwanza, nilitaraji kuwa baada ya kuzungumza hotuba ya Kiswahili ingelikuwa imetosha, lakini kwa amri za mabwana wamesema tuzungumze tena. Tutafuata amri zao hata kama ni dakika chache, tuwe tumepatiliza zile amri zao. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, katika aliyosema Al-Habib kumhusu Habib Umar ambaye tumtarajia inshallah siku ya Jumapili afike, na kuhusu madarasa yake Darul Mustafa na madrasa ya mkewe Daruz Zahara. Pengine mtu aweza akasema labda Al-Habib Hassan amezungumza zile sifa akazipeleka mbali, maana yake akakuza zaidi, kwa Kiswahili akatia chumvi. Lakini nakumbuka katika mwaka wa 2010 Shekhe letu As-Sayyid Muhammad Al-Bidh alipopata mwaliko rasmi wa kwamba achukue baadhi ya wanafunzi wake na baadhi ya watu wengine katika anaowataka takriban watu 26 waende wakaitembee Darul Mustafa na Daruz Zahara. Alhamdulillah, na sisi tulipata fursa hiyo, safari ya takriban siku 10 katika Darul Mustafa pamoja na Habib Umar. Tuliyoyaona hayaelezeki. Ni watu Mwenyezi Mungu amewapenda, akawafungulia, akawajaalia, akawapa yale ambayo sisi wengine hatukupata. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu na sisi atupe baraka zao, atupe nafahati zao, atujalie na sisi ni watu wa kuwatumikia watu kama hawa, kwa sababu mwanadamu hajui kufaulu kwake kutapatikana katika kutumikia nini. Ndugu zangu, yule anayemtumikia rais akawa ni bodyguard wa rais, yuwatembea na mabunduki, na yule ambaye yuwamtumikia rais huyo huyo lakini kazi yake ni kumbebea viatu rais akiingia mahali, hawa wote wamtumikia rais, wote wawili wamtumikia rais. Na huenda yule anayemtumikia rais kwa kumbebea viatu akawa atafaidi zaidi kumliko yule anayemlinda rais na mabunduki. Nataka niwapige mfano wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Anas ibn Malik alikuwa akimtumikia Mtume Muhammad, akimtumikia katika nini? Mtume Muhammad alipoingia Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu walimletea Mtume zawadi, wengine walimletea Mtume vyombo vya nyumbani, wengine walimletea Mtume vyombo, nguo, wengine walimletea Mtume kadhaa wa kadhaa. Ummu Sulaim ambaye ni mwanamke wa kimaskini akafikiria nimpe Mtume nini, hana. Akamshika mtoto wake Anas. Anas wakati huo ana miaka 10. Akampelekea Mtume akamwambia, watu wamekuletea zawadi, mimi sina, lakini zawadi yangu ninakuletea mtoto wangu Anas akutumikie. Kazi ya Anas ilikuwa nini? Kazi ya Anas ilikuwa ni kumbebea maji Mtume akitaka kujisaidia, ni kumbebea maji Mtume akitaka kutawadhi, ni kumbebea Mtume viatu ikiwa vahitajika kubebwa, ni kumbebea Mtume mswaki. Ndizo kazi za Anas. Ni ikiwa Mtume ataka kitu mathalan kikanunuliwe sokoni, amtume Anas. Hizi ni kazi utaziona ni kazi ndogo ndogo, ni kazi duni, lakini muangalie Anas leo daraja kubwa aliyoipata kwa hizi kazi ambazo sisi twaziona Ni kazi duni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono akamwombea dua, akasema Allahumma atil umrahu, ya Rabbi, Anas mpe miaka mingi aishi tena hali ya kuwa ni mzima, kisha umpe utajiri. Anas akawa ana mifugo isiyokuwa na hisabu, kisha mpe watoto. Anas alikuwa na watoto wengi, mbali na watoto wa kuwazaa. Ukisoma katika Hayatul Islam asema watoto wake walikaribia 100. Kisha uje upande wa wajukuu, uje na upande wa vitukuu, kwa sababu umri wake ulikuwa ni mrefu, aliona wajukuu wake na vitukuu vyake na vilembwekeza vyote aliviona, kwa sababu ya baraka ya dua ya Bwana Mtume Muhammad. Dua hii aliipata kwa nini? Aliipata kwa kubeba viatu, aliipata kwa kubeba mswaki, aliipata kwa kubeba maji ya Bwana Mtume Muhammad. Huu ni mfano mmoja. Chukulia mfano mwingine wa Abdullah ibn Mas'ud. Wenyewe wasema Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mtu mfupi, alikuwa ni mwembamba, alikuwa ni mtu mwili wake ni mdogo mdogo. Waweza ukafikiria kilichomsaidia Abdullah ibn Mas'ud kufaulu, labda alikuwa pengine akishika upanga mbele ya Mtume. Tabaan alikuwa ni mujahid na ana mawaqif mashuhura katika sira akisimama kumtetea Mtume. Lakini muangalie Mtume katika baadhi alghazawat, alipokuwa yuwahitajia mswaki, alipouliza masahaba, nani atakayenikatia mswaki? Masahaba kila mmoja akamwambia Mtume mimi, na Abdullah ibn Mas'ud naye amwambia Mtume ni mimi. Mtume akamwambia panda unikatie mswaki. Abdullah wakati wapanda kidogo mguu wake ulionekana, muundi wa mguu wake. Sijui kama Kiswahili cha huko nikiita muundi kitafahamika. Muundi ulipoonekana ukaonekana ni mguu mmoja mwembamba, pengine hata mkono wangu huu utakuwa ni mnene, maana yake viguu vidogo. Baadhi ya masahaba wakaanza kucheka kile kicheko cha salala, miguu hii. Lakini angalieni kwamba kufaulu katika kutumika ni namna yoyote. Mtume aliwauliza masahaba, atadhakuna min saqai ibni ummi abdin, mwacheka ile miundi miwili ya ibni ummi abdin, fa wallahi innahuma la athqalu ala Allahi fil mizani min jabali Uhud. Mtume awaambia miguu ile mnaiona kwamba ni membamba haina uzito, lau katika mizani siku ya Kiyama itatiwa upande huu na jabal la Uhud liwekwe upande huu, ile miguu ya Abdullah ibn Mas'ud itakuwa ni mizito kuliko jabali la Uhud. Nayazungumza haya ndugu zangu kwamba mabwana wanaokuja ni wakubwa, kila mmoja awatumikie kwa kadri atakavyoweza. Hata ukanunua maji tu ukamwambia Alhabibu tabaruku, japokuwa kidogo, tama moja tu, pia ni katika kutumikia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ukimnywesha mwenzako maji hapa duniani, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatakupa kiu na wewe. Si lazima wenye kuwatumikia wewe ni watu wakubwa, hata sisi ambao ni wadogo wadogo twaweza tukawatumikia kwa kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia katika kuwatumikia mabwana kama hawa. Waislamu ndugu zangu, huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vipi maswahaba wake walimpenda na vipi maswahaba wake wakimuona Mtume Muhammad, ile jalali na haiba tuliyokuwa tukizungumza walikuwa wakiathirika nayo mpaka mwisho wakiwa tayari kufanya lolote kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ndugu zangu, watu walivyokuwa wana hofu na yeye na watu walivyokuwa wakimpenda ni vitu vya ajabu ukisoma katika sira. Mtume siku moja katika hadithi ya Dhul Yadain, hadithi maarufu, Mtume siku moja aliswalisha, hadithi yasema imma ni adhuhuri au ni alasiri, akaswalisha rakaa mbili. Mtume akapiga salamu kisha akatoka nje ya msikiti, kuna kigogo Mtume akakitegemea. Sasa maswahaba msikitini wameshangaa, kwani adhuhuri imepunguzwa imekuwa ni rakaa mbili?
Baadhi ya masahaba wakatoka. Sasa wakawa wengine wamwangalia Mtume, wataka kumuuliza, lakini kila mmoja akiangalia ile haiba na jalal aliyokuwa nayo Mtume, kila mmoja yuwafikiria nitaanza vipi. Dhulyadaini akamwambia Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar, hawa ndio marafiki wa Mtume wakubwa. Kawaambia, jamaa, simumuulize Mtume. Wakamwambia, kulingana na haiba ambayo Mtume leo twamuona nayo, twashindwa hata kumuuliza. Dhulyadaini akasema ni kweli, lakini tabii tuulize hivyo hivyo. Akajikaza, ndio akaenda akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, akusirati salatu, kwani hii swala imepunguzwa? Mtume Muhammad akamwambia, lam yakun hadha wala dhaka, haijapunguzwa wala haijaongezwa. Akamwambia basi tuswalisha rakaa mbili. Mtume akawauliza hakika, akamwambia naam. Mtume akarudi msikitini akaswali rakaa mbili, kisha akasujudu sijidatu as-sahwi. Ile nur iliyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad, mpaka watu namna ya kumkabili Mtume wakati mwingine walikuwa wana wasiwasi. Abu Mas'ud al-Badri, mmoja katika masahaba wa Mtume, asema mtumishi wangu alikuwa ameniudhi, nikawa namchapa, lakini nampiga kwa nguvu. Mtume akatokeza kwa mbali, akawa aniita Aba Mas'ud, Aba Mas'ud, Aba Mas'ud. Asema mimi nilikuwa simsikii Mtume kwa sababu ya ghadhab niliyokuwa nayo, lakini Mtume aliponikaribia akanigusa bega, asema ile sauti tu Aba Mas'ud, asema ile sauti na haiba ya sauti yake, ile fimbo niliyokuwa nikiitumia ilianguka, nikamgeukia Mtume, mimi ndiyo nimekuwa natetemeka mbele ya Mtume. Mtume akanambia, i'lam Aba Mas'ud anna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha alghulam, jua kwamba Mwenyezi Mungu aweza akakuadhibu wewe zaidi ya hivyo unavyomwadhibu huyu kijana. Aba Mas'ud akamwambia Mtume, faqad a'taqtuhu lillah, kuanzia leo nimemwacha huru. Mtume akamwambia, ama wallahi law lam taf'al lalafahatka an-nar, lau usingelifanya ukamwacha huru ungeliteketezwa na moto siku ya Kiyama. Basi ukiangalia hadithi mbalimbali utaona vipi Mtume alikuwa. Ukisoma hadithi ya Amr ibn al-As asema, ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillah, hakuna mtu ambaye nilikuwa nikimpenda kama Mtume. Wama kuntu utiqu an amlaa aini minhu, na nilikuwa siwezi kumkazia macho Mtume nikamwangalia mwanzo mpaka mwisho. Asema walau ijlalan lahu, kwa sababu kumheshimu, walau qila li an asifahu lama wasaftuhu, lau nitaambiwa tueleze Mtume sura yake ilikuwaje, pua yake ilikuwaje, macho yake yalikuwaje, asema nisingeliweza kumsifu, lianni lam akun amla aini minhu, kwa sababu nilikuwa siwezi kumwangalia Mtume nikamtanganya. Lakini kwa upande wa pili, geuka uangalie masahaba hawa, mapenzi yao kwa Bwana Mtume yalikuwa namna gani? Yale maneno tuliyoyazungumza kabla ya swala, man raahu badihatan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, mtu akimuona Mtume mara ya kwanza humuogopa, na akitanganyika na Mtume akiishi naye humpenda. Twasoma katika Fathi Makka, baada ya fathi Mtume wakati watembea tembea, ghafla akapambana. Katika riwaya ni mbili, kuna riwaya Mtume alipambana na mwanamume, kuna riwaya alipambana na mwanamke, mama mtu mzima. Yule mama mtu mzima kumuona Mtume akaanza kubabaika, atetemeka. Ile haiba aliyokuwa nayo Bwana Mtume akawa yuogopa. Mtume alimwambia, hawini alaiki, usiogope, taratibu. Fa innama ana ibnu mra'atin kanat ta'kulu alqadida fi Makka, mimi nimezaliwa na mwanamke katika mji huu wa Makka, mwanamke ambaye alikuwa akila nyama zilizokaushwa. Waislamu ndugu zangu, tupige mifano miwili tumalize mazungumzo yetu. Mfano wa kwanza ulitokea katika vita vya Bani al-Mustaliq. Mfano wa pili Ni mfano wa Zaid ibn Haritha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda katika vita vya Bani al-Mustaliq, au kwa jina lingine katika Ghazwatul Muraisia, Mtume alayhi salam kulizuka maneno ya wanafiki, kwa sababu baadhi ya wanafiki walimfuata Mtume wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Kukatokea baadhi ya maneno. Hadithi yasema mmoja katika muhajirin alimkanyaga mmoja katika ansar. Katika vitabu vingine vya sherehe wasema kasa asikumkanyaga, alimpiga sehemu ya makalio. Yule muhajiri kwa bahati mbaya alimpiga yule ansari sehemu ya makalio. Yule ansari akaudhika, akampiga yule muhajiri. Yule muhajiri naye akalipiza. Yule ansari akapiga ukelele, ya lal ansar, ansari njooni. Muhajiri akapiga ukelele, ya lal muhajirina. Wakatangamana muhajirina na ansari wataka kupigana. Mtume akaja akaamua vita. Wakati yafanyika haya, Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa hayuko. Alipopata habari aliwaambia wanafiki wenzake, au kad faaluha, washalifanya hilo. Yani tumefikia mahali leo hawa muhajirina ambao tumewapokea walikuwa ni maskini, walikuwa hawana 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 ila akhiri hawana. Leo wamefikia mahali na wao wasema ya lal muhajirin, ili waje wapigane na sisi. Akawaambia wenzake, sisi na hawa watu wa Muhammad ni kama ule mfano wa Kiarabu, sammin kalbaka yaakulka, muandishe, manake mpe chakula mbwa wako atie mwili, mwisho atakula wewe mwenyewe. Wallahi, Abdullah yasema, la irraja'na ila almadina la yukhrijanna al'a'azzu minha al'adhal, tukirejea Madina mnyonge ule mwenye nguvu atamtoa mnyonge. Mwenye nguvu akijikusudia ni yeye kwa sababu ni mtu wa Madina, mnyonge akimkusudia Mtume kwa sababu ni mgeni amekuja. Mtume Muhammad akayapata yale maneno yakamuudhi, na Mtume akatumia hikma zake kama zinavyoelezwa katika vitabu vya sira, akauondosha msafara kuondosha yale maneno. Lakini mahali pa ushahidi ninaopataka, Abdullah ibn Ubay ana mtoto wake aitwa Abdullah, Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Baba ni rasul munafiqin, mtoto alikuwa ampenda Mtume daraja ya mwisho. Mtoto akamfuata Mtume, amwambia, ya Rasulullah, nimesikia maneno aliyoyasema baba, na mimi najua babangu ana maneno ya kumtokatoka juu yako, najua babangu hakupendi, na mimi najua kwamba pengine watamani baba auliwe, pengine watamani hivyo. Kwa hivyo kama kuna dharura babangu kuuliwa, usimtume mtu mwingine, nitume mimi mwenyewe nikamchinje baba, nikichukue kichwa chake nikuletee. Amchinja nani? Babake. Kwa ajili ya nani? Angalia mapenzi ya watu waliokuwa nayo, watu ambao haiba ya mtume ilikuwa ikiwazuia, lakini na mapenzi waliokuwa nayo hayana kipimo. Amwambia mtume, kama kuna dharura nitume mimi mtoto wake, na kuahidi ya Rasulullahi, kichwa cha babangu nitakileta mbele yako, ninamuua mimi, sitaki umtume mtu mwingine, nisije nikamwona fulani nikasema huyu ndiye aliyemuua babangu, huyu ndiye aliyemuua baba, kisha nikaingiwa na ubinadamu nikamuua, nikawa nimekuwa kafiri baada ya Uislamu. Nitume mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, la, muache babako, nuhsinu muamalata, tutaishi na yeye vizuri. Wakati wa msafara kurudi kuingia Madina, atuonyesha mahaba mengine yake kwa bwana Mtume. Wakati wa msafara kuingia Madina, watu waingia, Abdullahi ibn Abdullah ibn Ubay akasimama njiani, njia ya kuingia. Babake alipofika akamwambia, baba, watu wote washaingia, umbakia wewe tu, huingii, sharti useme kwamba Muhammad ndiye Aziz, wewe ni nani? Ni dhalil. Si alisema kule la irja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha la dhal, akijikusudia Aziz ni yeye, mtume nani? Ni dhalil. Amwambia sasa Aziz ashaingia, ambakia dhalil. Dhalili ndiye babangu.
Ninachokitaka kwako ni ukubali kwamba Muhammad ni aziz wa anta dhalil. Na baba, usipolisema hilo huingii Madina kabisa. Baba akajaribu njia zote, akamwambia na ukichukua hatua nitakuua. Baba alipomuona kuwa mtoto wake ni jadun fi qawlihi, hazungumzi mzaha, akakubali kumwambia mtoto wake Muhammadun huwa al-aziz wa ana dhalil. Muhammad ni aziz na mimi hapa Madina ndiye dhalil. Akamwambia babake, sasa ingia katika ardhi ya Madina ukaishi, lakini uishi ukijua kwamba wewe ni dhalili mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mahaba ambayo watu walikuwa nayo, ndugu zangu. Mahaba haya huletwa vipi? Mtume aliamiliana nao vipi? Mtume aliishi nao vipi? Mtume alikwenda nao watu kama hawa? Katika vita vya Badri, mtoto wa Sayyiduna Abu Bakr mmojawapo alikuwa hajasilimu. Mtoto alishiriki katika kambi ya makafiri. Baada ya vita, baada ya miaka, mtoto amesilimu. Siku moja azungumza na babake Sayyidina Abu Bakr, anamwambia baba, katika vita vya Badri kuna kipindi nilikupatia nafasi mzuri, umenipa mgongo, mimi ilikuwa nikukate kichwa nikuue. Sayyiduna Abu Bakr amuuliza mtoto wake, kisha mbona hukuniua? Amwambia nilikuhurumia kwa sababu wewe ni baba. Akamwambia, ama mimi babako, lau ningeliipata nafasi kama hiyo iliyopata mimi ningelikuwa, nisingelikuhurumia kwamba wewe ni mtoto wangu. Amuuliza kwa nini? Amwambia kwa sababu mimi katika vita vya Badri nilikuwa sioni mtoto wangu, sioni mjomba, mimi namuona mtume mbele yangu. Kwa hivyo nilikuwa niko tayari kumuua hata mtoto wangu, maadamu nikimuua mtoto wangu na mnusuru Mtume Muhammad. Hivi ndivyo namna watu walivyoishi. Waislamu ndugu zangu, hakuna kitakachomuokoa Muislamu zaidi ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Hakuna kitakachomuokoa Muislamu zaidi ya kumfuata Mtume Muhammad. Na kuna nukta mbili tofauti ni muhimu tuzijue. Mtu asitwambie ya kuwa ni lazima mtu awe swafi ndio ampende Mtume Muhammad. Kila mmoja wetu ana kasoro zake, kila mmoja ana mapungufu yake ayajuayo na asiyoyajua, ya siri na ya dhahiri, kila mmoja anayo. Lakini mapungufu haya la tunafi almahabba, hayapingani na kumpenda Mtume Muhammad. Ameletwa sahaba aitwa Abdullah, hadithi imo katika Bukhari. Amelewa, akapigwa hadi mboko 40 mbele ya Mtume. Yule bwana alipobeta, pombe ilipomtoka akaona tena pombe nyingine, akanwa tena, akaletwa akapigwa tena hadi. Yule bwana siku ya pili akaona tena pombe akanwa, akaletwa akapigwa hadi. Baada ya kupita muda akaona, Mwenyezi Mungu alikuwa amemuonda, kila akiona pombe. Alipokuwa ameletwa mara nyingi, mara ya mwisho alipoletwa, baadhi ya masahaba wakatokwa na maneno. Katika riwaya wamemtaja Sayyiduna Khalid ibn al-Walid, wasema Sayyiduna Khalid akatokwa na neno akasema, la'anahu Allahu ma akthara ma yu'ta bihi, Mwenyezi Mungu amlaani, mbona yuwaletwa sana huyu, kila mara yeye tu, kila mara. Muangalie Mtume yuwakanya masahaba na yuwatufundisha kwamba kamalul mahabba ni ujiepushe na maasia, lakini maasia la tunafi almahabba. Ingawaje kamalul mahabba ni ujiepushe na maasia. Mtume aliwaambia, na riwaya ziko tofauti. Kuna riwaya Mtume aliwaambia la tuinu shaitana ala akhikum, msimsaidie shetani juu ya ndugu yenu. Kuna riwaya Mtume aliwaambia la talhanuhu fa innahu yuhibbu Allaha wa rasula, msimlaani kwa sababu pamoja na kwamba ni mlevi, lakini katika moyo wake yuampenda Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hatuzungumzi haya kwamba watu wafanye maasi, lakini tuzungumze ya kwamba kitakachomuokoa mwanadamu siku ya Kiyama ni mahaba yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile ambavyo kwamba wampenda Mtume ndicho kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia na wewe uwe ni mwenye kuokoka siku ya Kiyama. Na mifano ndugu zangu ni mingi, lakini naona Nimetabaruku machache na nimefuata amri yako Sayyid, na kwa kuwa tuna vikao bado tuko inshallah, nafikiri mpaka Jumatano safari yetu tuko hapa Dar es Salaam. Inshallah tutakuwa na liqaati mbalimbali. Lengo si kwamba labda sisi tuna elimu nyingi, lakini lengo ni kushirikiana katika kuzitafuta zile kheri ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika ardhi tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.
Shehe, samahani kidogo shehe, kabla ya hotuba ulitoa maelezo kuhusu nuru ya Uislamu, ukasema kuna mambo sita, matatu duniani, matatu kesho mbele yao, ukatoa moja tu kabadali matano.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaomba kidogo tupate faida.
Inshallah. Tulitaja moja na tulitaja moja kwa sababu ya muda ilikuwa hatuko nao. Lakini inshallah kwa kuwa tumeambiwa tuyataje yale mengine tutayataja. Mtume katika hadithi sallallahu alaihi wasallam alituambia, ya ma'shara nnas, enyi watu, ittaqu zina fa inna fihi sita khisali. Mtume asema iogopeni zina, kwa sababu katika zina kuna mambo sita ambayo mtu akizini atayapata. Mtume akasema thalathun fi dunya wa thalathun fil akhirah, matatu utayapata hapa hapa duniani na kuna matatu utayapata kesho akhira. Matatu ya duniani Mtume alisema la kwanza, amma allati fi dunya, ama yale ambayo utayapata hapa duniani, jambo la kwanza fayudhhibu albahaa, zinaa huondosha utisho. Nikisema utisho nazungumza nuru ya Uislamu, ile haiba ya Uislamu. Mzinifu Mwenyezi Mungu humpokonya. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume akasema wayurithu alfaqra, zinaa huleta umaskini. Zinaa huleta umaskini. Ndugu zangu Waislamu, mshamuona mtu ambaye ana vimada wengi, hata kama yuwafanya ofisi ya rais akafanya jambo la maana katika maisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejaalia Subhanahu wa Ta'ala ile zina yenyewe humnyonya mtu, kile kipato chake kikapotea kwa sababu ya kugawanya mahitaji ya huku na huku. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezizungumza hizi zama. Mtume aliposema ya kwamba kiyama hakitosimama, la taqumu saatu hatta yaqilla ar-rijalu wa takthura an-nisa'u, kiyama hakitosimama mpaka wanawake watafika wakati watakuwa kidogo, wanaume watakuwa wengi. Hatta yakuna lilqayyim alwahidi, Mtume asema itafika kipindi mwanamume mmoja ana wanawake 50, ana mwanamke amemuoa ndani ya nyumba, lakini kuna vijumba 50, wote yeye ndiye mwenye kuwaangalia matumizi na yeye ndiye mwenye kuwatosheleza katika hisia zao za kimwili. Kwa hivyo Mtume Muhammad asema jambo la pili, yurithu alfaqra. Nimeona hadithi, ingawaje baadhi ya ulamai wamesema ina mushkili, lakini hatuzungumzi ahkam. Hadithi dhaifu tangu hapo katika mawaidha hutumika kwamba Mtume Muhammad asema sallallahu alaihi wasallam, asema bashiri zani bilfaqri walau ba'da hin. Mtume asema mwambieni ule mzinifu atapatwa na umaskini hata kama ni baada ya miaka. Hata kama waona leo kipato chako ni kikubwa, waweza ukakigawanya kwa wanawake 20. Mtume asema mwambieni kwamba hata kama ni miaka 20 ijayo, lakini umaskini utampata, kwa sababu ndiyo tabia ya uzinifu. Jambo la tatu, Mtume asema wayanqusul umra, uzinifu hupunguza umri. Angalieni ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alipoleta haya maradhi ambayo leo yameenea katika miji, ni watu wangapi ambao wameondoka hali ya kuwa mbabichi? Ni watu wangapi wameondoka hali ya kuwa wana nguvu zao? Ni watu wangapi ambao dakika hii tunayozungumza wako vitandani, ni wagonjwa, wametumia maardhizi mpaka zimefika wakati zile dawa hazitaki tena miili yao, wako vitandani wangojea siku zao. Na ukimwangalia ni mtu umri wake pengine ni kati ya 30 na 40, Ni umri ambao angelikuwa alishughulikia taifa letu kuletea pato. Ni kitu gani? Ni kwa sababu ya uzinifu. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema hakuna umma wanaokithirisha zinaa ila Mwenyezi Mungu atawapa maradhi ambayo lam takun fi aslafihim, maradhi hayakuweko zamani. Na hakuna umma wanaokithirisha liwatwi kwa wanaume kwa waume. Mtume asema hakuna umma wanaokithirisha liwatwi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajali atawaangamiza vipi. Nakumbuka kisa nimekiona katika An-Nasaihu Ad-Diniya ya al-Imam Al-Haddad alipokuwa akizungumza masala ya liwatwi, akasema watu fulani walikuwa katika nyumba wafanya liwatwi, mume kwa mume, kukaanguka jiwe katika sakafu likawapiga wote wawili wakafa, alfa'il wal maf'ul. Asema kumbe jiwe lile ni katika yale mawe ambayo Mwenyezi Mungu aliyateremsha kuangamiza kaumu Lut. Jiwe lile lilikuweko katika ardhi, likajengewa likawa katika sakafu. Walipokuwa hawa wafanya kitendo kile kile ambalo jiwe lile limeteremshwa kuangamiza watu, likaanguka likawamaliza na wao.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haya ni mambo matatu mtu atayapata duniani. Jambo la kwanza Mtume asema yudhhibul bahaa, huondosha nuru ya Uislamu. Jambo la pili Mtume akasema yurithul faqra, zinaa huleta ufukara. Jambo la tatu Mtume akasema yankusul umra, uzinifu hupunguza umri. Ya akhira Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa amma allati fil akhira, ama yale matatu ambayo mtu atayapata akhira. Jambo la kwanza fasukhtullahi, hasira za Mwenyezi Mungu. Ukizini uko katika hasira za Mwenyezi Mungu. Katika hadithi nyingine, ukizini wakati ule wazini, ile imani umeivua kama namna unavyoivua kanzu yako ukaiweka kando ukalala bila ya kanzu. Wakati wazini imani yako huo umeitoa ukaiweka kando. La samaha Allah, lau kipindi kile Mwenyezi Mungu yuwakutoa pumzi zako wafarikia pale, waenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa huna imani. Jambo la pili Mtume akasema wasuul hisabi, mzinifu katika akhira yuangojea hisabu mbaya. Mwenyezi Mungu atamhisabu hisabu mbaya. Hisabu mbaya inayokusudiwa na tafsiri nyingi, lakini hisabu mbaya ni kufedheheshwa mbele ya viumbe watukufu. Ndugu zangu, siku ya Kiyama kuna watu watakwenda na madhambi makubwa makubwa, lakini Mwenyezi Mungu atawastiri, na kuna watu watakwenda madhambi makubwa makubwa, Mwenyezi Mungu atawafedhehesha. Zote ziko katika hadithi za Mtume Muhammad. Kwa hivyo kufedheheshwa. Jambo la mwisho Mtume akasema wa adhabu nar, na mtu mzinifu angojewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji nimeyataja haya mambo ambayo mzee wetu shekhe wetu alikuwa amesema ya kwamba hatukuyataja wakati wa hotuba yetu ya Kiswahili, lakini tumeyataja. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri. Tuwakaribisha, Mwenyezi Mungu akiwafikia inshallah. Ikiwa mtatokea Mombasa, basi Markazu Swalihina iko barabarani kabisa. Kwa wale ambao huja katika ziara au huja katika maulidi, wakipita mahali panapoitwa Light, baada ya kutoka mjini, upande wa kushoto wataona madrasa ya gorofa moja na msikiti wa gorofa moja, na mtaona imeandikwa Markazu Swalihina. Tuko hapo, tuwakaribisha wakati wowote, siku yoyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na namba yake nayo, anaitaka kwenda, ameshakaribishwa na maelekezo na namba pia nitampa. Kitu kimoja naomba mnipe nafasi nizungumze hapa.